Ni Timotheo ngapi? Fungu gani? Fungu la ngapi? Soma kwa haraka ndipo twende. It is second Timothy, first letter, is it? Eh? Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza kwa Timotheo, sio? Waraka wa kwanza wa Timotheo 2 mstari wa ngapi? Wa kwanza. Soma.
Basi kabla ya mambo yote, nataka dua, na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala maombezi na shukurani pia Zifanyike kwa ajili ya watu wote. Tupate sala. Takatifu Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye umetuamuru kwamba kabla ya mambo yote tufanye dua, maombi na shukrani kwa ajili ya watu wote. Sasa angalia Bwana wetu, imekupendeza jinsi hii ulete nyoyo hizi zote chini ya paa hili nitoa kwa jina lako, ili kusudi Bwana wapate neno la kuwatia nguvu. Sasa Yesu, naomba ukaniguze na kaa lako la moto, nisizungumze yaliyo yangu, bali nizungumze yaliyo maneno yako. Na Bwana ukaweze kufanya maneno haya ipenye ndani ya masikio na roho na akili za wasikilizaji, na kisha mafundisho haya yaweze kuwasaidia kufanya maamuzi makubwa na madogo katika maisha yao. Na zaidi ya mambo yote, Mungu wetu, upate sifa na utukufu. Asante kwa kuwa umetusikia na si kutusikia tu, tuna imani umetujibu, maana tumeomba katika Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu. Basi nataka kwenda katika safari ya Biblia, na safari yetu ya Biblia tulianza kitabu cha Exodus. Exodus inaanza Kutoka. Sikiza. Na tulijifunza, I want to recap what we learned last time. Tulijifunza kwamba wakati ulikuwa fulani ambapo tulijifunza chapter 1, tukasema wale tulikuwa hapa wakati ule mwingine nilikuwa naendelea safari hii ya Biblia kwamba wana wa Israeli walienda Misri wakati kulikuwa na kiangazi kwao, na kuna ndugu mmoja walikuwa wameuzwa na ndugu zake ambao ni Joseph, na wakaenda pale. Na tulisoma siku ile kwamba walienda kuwa watu 70, lakini walipotoka pale walitoka watu 600,000. Sijui mnakumbuka hiyo, tulisoma hiyo. Tukarudi tukasema kwamba na Mungu na hao watu huyu wakati fulani kukawa kuna Farao. Na tulisema Farao is a king, isn't it? Tulisema Farao si jina la mtu. Tulisema Farao ni kusema president. Farao mmoja, nilikutaja majina hapa. Ikafika wakati kwamba huyu Farao Joseph amekufa, kwa hivyo hadhamini Waisraeli. Na Waisraeli walipokuja pale wakiwa watu 70, walitafutiwa mahali pazuri sana Joseph, panaitwa Gosheni. Sikia? Wakaenda Gosheni. Gosheni tuseme ni kama Kenya. Sijui ni wapi mahali pazuri sana, very productive. Na sababu Joseph was a prime minister, akawatafutia the most fertile place. Na ndio nasema panaitwa nini? Gosheni. Na sasa ikafika, na tulisoma last time wakati tulikuwa kwa kesha, tukasema 50. 50 ni Genesis, eh? Kwamba Joseph akasema Mungu wetu atawajilia, na atakapowajilia mifupa yangu msiache katika nchi gani hii, bali muibebe muende nayo pale ambapo tulizika baba yangu Yakobo, mababu yangu alipozikwa Isaka, na babu wa babu ambao ni nani? Ibrahimu. Mnipeleke pale, maana Mungu atawajia watoe hapa na atapeleka pale, na mkienda msiache mifupa yangu wapi? Hapa. Na ukisoma chapter 50 hiyo inamaliza kusema kwamba Yosefu akafa, wakamweka kwenye sanduku. Habari ni kwamba tutaona baadaye tunapoenda katika safari ya Biblia kwamba walibeba mifupa ya Joseph walipokuwa wakitoka nje ya Misri. Kitabu gani? Exodus hiyo, ukianza ukisoma kuanzia 12, 13, 14 ukienda, waliondoka na mifupa ya Joseph wakaenda nayo wapi? Kama vile aliwaamuru. Na tukasema sasa, baada ya jambo hili, Joseph amekufa, mifupa imewekwa ikingoja siku Mungu atawajia. Na Mungu akiwajia atasafirisha, watasafirisha mifupa yake wapi? Sasa sikia. Sasa baada ya haya mambo hayo tukajifunza kwamba kulikuwa huyu Farao, msichana wa Farao, msichana wa Farao, sikia. Msichana wa Farao ambaye alienda kuoga. Kwa nini? Sikia. Na tukajifunza na I'm recapping what we learned. Tukasema kukawa sasa sababu Joseph amekufa, huyu Farao adhamini wana wa Israeli. Na akaamwaje? Akaamua kwamba watoto wote wa kiume watakaozaliwa wafanye nini? Wauawe. Si tulisema hivyo? Na alipoambiwa watoto wao wauawe, Wakachagua wamama wawili, akaambiwa nyinyi ndio mtakuwa mkishalisha, na mkishalisha mwe mnanyonga watoto hao vijana, lakini wasichana mwache wafanye nini? Waishi. Tukaendelea tukasoma, nasema yeye tusome sababu sitarudia hayo, maana I'm recapping what we read in the Bible. We read that. Sasa akamwambia, akawaita akauliza, ni kwa nini nyinyi tunaona Waebrania wanazaana na vijana wale tunasema wawe wanazaana, kwa nini hamkufanya vile tuliwaambia muwe mnanyonga watoto hao wanapozaliwa, maana nyinyi ni midwives? Mmoja anaitwa Paua, ako katika chapter 1 hiyo ukisoma, tukisoma chapter 1 of Exodus. Na tukaona walipoitwa wakasema, unajua wana wa Waebrania hawa wanaposhikwa na utungu wa uzazi, tunapokimbia kuwazalisha tunapata mtoto amefanya nini? Wana nguvu nyingi. Unaposikia analia tayari mtoto amefanya nini? Amemtupa nje, na huwezi kuwa mtoto mama akifanya nini? Kwa hivyo hatutaweza. Biblia inasema kwamba hawa kina mama walijawa na roho nani? Wa Mungu, hawakuruhusu kuua wana wa Mungu. Sikia? Sikia. Sasa ikaendelea akasema, kwa sababu nyinyi mmesema wanawake wako na nguvu sana hawa, vile utafanya sasa mtoto wote atakazaliwa, sababu wanazaa kwa haraka, mkifika wamezaa, watoto wote watupwe kwenye nini? Kwenye mto. Na habari hiyo, na hapo ndipo Musa akazaliwa. Amina. Tofauti ya Musa na Aaron alikuwa miaka 3. By the way, for information, go chapter 7, ukisoma over Exodus nasema wakati Musa anakuja ili kwamba haweze kuongoza wana wa Israeli alikuwa na miaka 80 na ndugu yake Haruni miaka 80 na nini? Na tatu. Difference of 3 years between the two brothers. Na sasa ikafika kwamba wakati anazaliwa huyu Farao alisema kwamba watoto watupwe kama hawezi kuuawa akizaliwa, na hawa mama washalishaji wamesema hivyo, watoto wakizaliwa wafanye nini? Watupwe kwenye mto. Na hapo ndipo tunaambiwa mchana, nimtaja jina hapa siku ile, anaitwaje? Mchana wa mfalme akawa anaenda kuoga, akaona kikapu pale, na tukaona tukasema hivi, wakasema hivi, nani walisema? Wazazi wake nani hao? Wa Musa ambao walikuwa nini? Wa kabila gani? La Walevi. Walevi ni ndio tunasema Levites, eh? Kijana wa Levi, remember? Ukienda kwa watoto wa Jacob kuna mtoto alikuwa anaitwa nani? Levi. Watoto. Sasa huyu mzee baba wa Musa alikuwa Mlevi na bibi yake alikuwa pia mle kabila la Levi. Wakasema huyu mtoto ni handsome sana. Nikasema watu wa Mungu are very handsome. Amina. Every man of God is a handsome man, right? Every woman of God is a handsome what? Beautiful, isn't it? Beautiful man, right? Na sasa ilipofika hapo akasema mtoto mrembo hivi hatuwezi kumuua. Wakatengeneza ile riti madaje, remember that? Akatengeneza kakalami ndani, akamweka kando ya mto Nile. Sawa? Remember, origin of Nile is Lake Victoria. Remember that? Do you know that? Anyway, I don't take a lot of time in that. So finally, huyu mtoto anapochukuliwa, nilieleza huyu dada ambao ni mchana wa mfalme akasema, akaambia alipoenda kuoga kwenye mto huu ambao mto alikuwa Mungu, sikia. Farao alikuwa Mungu, jua lilikuwa Mungu, jua walikuwa na miungu 1500 gods for your information. Read the history and you see. Walikuwa na 1500 idols, each one representing something. Na ndio tutakuja kuona baadaye katika safari ya Biblia kwamba mapigo 10 yote ilielekezwa kwa miungu ya Israeli. Kuanzia nyoka alikuwa Mungu, for information. Chura alikuwa Mungu, mchawa alikuwa Mungu, tunasema fleas, viroboto, walikuwa Mungu. Tunaenda tunaona ukisoma hizo vitu zote zilikuwa Mungu. Hata mwezi, kila kitu ilikuwa Mungu. Na hiyo mapigo yote ilielekezwa kwa miungu ya Waisraeli. Sasa sikia. Sasa huyu kijana akazaliwa na tukaona akachukuliwa na mfalme na msichana wa mfalme, na akasema aende akalewe na nani? Au Miriam. Miriam alikuwa mkubwa, akaona, akachungulia, akaenda akamwambia msichana wa mfalme, tunaweza kulelea mtoto. Na tulielezea what happened. What happened ni kwamba aliweza kuambiwa kuna mama namjua Mwebrania ambaye anaweza kukulelea mtoto. Na sasa ni Mungu akapindua mpango, akapanga mpango, alipanga mpango wa kuokoa watu wake. Na kwa hivyo Musa akalewa chini ya milki na amri ya msichana wa nani? Wa mfalme. Akapelekwa kwa mama yake miaka 12, analishwa akifundishwa dini ya Waebrania. Amina. Baada ya hiyo kumaliza miaka 12, msichana wa mfalme akamchukua, tukasema alienda akampeleka katika chuo akafanya mpaka PhD. Mtu anaandika vitabu vya Biblia. Genesis, Exodus, no? Gani nyingine? Leviticus.
Numbers and Deuteronomy na pia Job. Mtu anaandika vitabu hivyo hawezi kuwa na elimu. Elimu ya Farao ilisaidia Musa kuja kuandika vitabu hivi. Kwa hivyo elimu ya dunia inatusaidia kufanya kazi ya Mungu. Amina. Elimu ya dunia hii, mtandao huu tunaofanya, imetengenezwa mwanadamu, lakini mtandao huu unafikisha ujumbe kila mahali, ingawa ni elimu ya dunia. Kwa hivyo Mungu tumia elimu ya dunia ili kufikisha ujumbe wake na kutimiza makusudi yake kwa watu wake. Amina. Na kwa hivyo akamchukua huyu kijana akapelekwa katika palace, akaitwa, nisema siku ile akaitwa Ahmose. Yaani akakuwa Farao. Na sababu Musa akakuwa Farao, Farao alikuwa kama Mungu, kwa hivyo akaitwa, na tulisema Moses means what? To be drawn from water. So you be a Pharaoh who has been drawn from water. You understand? Tukasema hivyo. Ahmose alisema, aliita mtoto huyu Ahmose, msichana wa mfalme. Meaning he will become, you know, he has been drawn, he will become a god by way of sitting on the seat of Pharaoh, and but who was drawn from where? From water. Na Musa alikataa, akaondoa jina A. Akasema sitaki kuitwa Mungu, ninajua Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Nataka niitwe Mose aliyotolewa ndani ya maji, lakini sitaki nije niitwe mfalme nani ama Mungu nani? Mungu Mose sitaki. Okay? Sasa na tukaona baada ya hiyo kile kilifanyika. Kilifanyika nini? Musa akakaa pale, siku moja akaenda akapigana, akapata Mwisraeli wakipigana na Myahudi, si ndio? Akaenda akasikia vibaya sana, maana mia aliyofundishwa miaka 12, na tulisema hapa, unapofundisha mtoto wako mpaka miaka 12 neno la Mungu, hata hasa njia hiyo. Kitabu gani? 12, 22:6, soma 22:6, 22:6 ni Proverbs. 22:6 Proverbs inasemaje? Soma. Andika hapa, inasema mlee mtoto kwa njia zimpasavyo, maana hata atakapokuwa mkubwa hata acha njia gani? Inasema hebu sema hivyo.
Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Ehe. Hata nini? Musa akalewa miaka 12 katika njia zinazompasa kumjua Mungu wa mbinguni na Mungu wa Ibrania. Kwa hivyo alipoenda pale katika Farao, ingawaje kulikuwa na masanamu mengi, msingi wake wa miaka 12 haungeweza kuondoka kwa sababu ya kuingia katika mafundisho ya Farao. Na tunaona siku ya pili iliyofuata akapata wale wanapigana, Mwisraeli na Mwisraeli akamwambia, ndugu zangu, kwa nini watu wa damu moja mnapigana? Haifai hivi. Akamwambia, sasa unajua unataka kutufanyia vile ulifanya jana yule Mmisri walipokuwa wakisimama wakipigana na Mwebrania. Akajua alijulikana. Habari ikaenda kwa mfalme. Kumbuka msichana wa mfalme hakuwa Farao. Farao angekuwa mwanamke, alikuwa msichana wa Farao. Farao aliyoketi alikuwa amekalia kiti, akapata habari kwamba Musa aliweza kuua Mumisri kama jana walipokuwa wakipigana, na akawa sasa Musa ashikwe uawe. Mpango ukabadilika. Aliyetaka kuwa Farao amekuwa sasa mtoro. Sika hapo vizuri eh? Akatoroka akaenda nchi ya Midiani. Alright? Alipoenda Midiani pale, tunasema alienda akapata kisimani pale Midiani karibu na Sinai, by the way. Pale Midiani karibu na Sinai, maana Midiani ilikuwa Sinai. Alright? Na alipokuwa pale aliweza kupata kwenye kisima na watu wanapanga foleni kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuweza kuchotea ng'ombe na kuchota maji. Na wasichana wawili wa kuhani aliitwa Jethro, wasichana walikuwa pale wanangoja kwenye ile foleni wafikiwe. Lakini huyu bwana Musa akasema hapana, haiwezekani, wacha nisaidie hawa wasichana. Akawasaidia kwanza. Wakafika nyumbani wakaulizwa na baba, mbona leo umekuja mapema hivyo? Hamujawahi kulisha maji ng'ombe mapema jinsi hii, imekuwaje? Akamwambia, tumepata jamaa mmoja Mmisri pale ambaye ametusaidia na ameenda akaambia watu wakae pembeni, akasaidia kutunyweshea maji. Yuko wapi huyo bwana? Akaambiwa tumemwacha kisimani, kimbia haraka mje naye tule pamoja naye. Katika boma hiyo aliweza kuoa msichana anaitwa Sipora. Tuko pamoja, safari ya Biblia ndio nasema tunayo eh. Akamuoa msichana anaitwa Sipora, na baada ya kumuoa akamzalia watoto wawili wagani, Gershom na Eliezeri. Tuko pamoja eh? Gershom Eliezeri, watoto wa nani? Wa Musa. Mama nani? Zipora. Sikia sasa, walipofika pale sasa Musa anaona burning bush, na hapo ndio tuko sasa.
Burning what? Bush. Lakini Musa aliishi maisha ya kama mimi, alioa na mke kama mimi, akazaa watoto kama mimi, akaishi maisha ya kawaida katika ukimbizini. Tuko hapa sasa. Unajua nimeenda chapter 1 na chapter 2 professor. Sasa nataka kuunganisha very quickly chapter 3 and 4, safari ya Biblia inasema, ili tujue ni yapi yaliyotokea hapo. Sikia. Sasa Musa akiwa pale aliweza kuandika vitabu. Aliandika vitabu Genesis akaandika akiwa pale after kuona burning bush. Burning bush inamaanisha nini? Burning bush ilipoanza kuwaka akiwa na kichakani, kichaka kinachosomeka eh? Alikuwa nataka tusomewe. Tusomee 3:7. Exodus 3:7 kwa haraka. Kutoka 3:7 na 8 inasemaje?
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri.
Bwana akasema, sikia, alipoona burning bush. Unajua kuna sheria inaitwa combustion laws. Combustion laws gani? Yeah? Wale wasomi. Combustion law ni kusema kama mti unachomeka lazima uwe makaa na mwishowe itaisha iwe jivu. Inaitwa combustion law. Tuko pamoja? Kwa hivyo maana hakuna mtu ajui combustion law kwamba hii mti ikichomeka lazima itakuwa mjivu. Sasa Musa anaona combustion law is not getting the place katika hiyo burning bush. Tuko pamoja? Na alipoona hiyo burning bush inaendelea, hapo ndipo sauti inatoka inasemaje? Sema, soma.
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Kasemaje? Endelea. Yes. Yes.
Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Uh-huh. Mhm. Mhm. Eh. Endelea. Uh-huh. Mhm. Sawa. Sikia. Wakati tumesema the plan of God was to use Moses to come to rescue the children of Israel from slavery. That was the intent of God. Sasa Mungu anasema nimesikia kilio chao. Nataka nikutume Musa uende uwatoe wana wangu. Lakini Musa akashangaa sana. Aliacha ameua mtu. Na sasa amekaa pale katika jangwa, katika nchi hii ya Midiani, na ameoa, kuna bibi na watoto. Itawezekanaje? Ataenda huko atauawa. Anaambiwa Farao aliyekutishia alifanya nini? Hata msichana aliyekuwa amekuchukua kama mtoto wake alifariki. Sasa rudi. Na sasa nitakutuma uende uambie Farao mambo haya. Are we there? Singia. Sasa tumesema kwamba sasa watu katika kitabu sasa tumeona anarudi sasa, na nimesema baada ya kuona yeye aliandika vitabu hivyo, akaandika Genesis, akaandika Job. Hizo ni vitabu za zamani sana by the way. Ukisoma kitabu cha Job ni kitabu cha zamani sana. Kinasema kuhusu vile shetani alikuwa na access mbinguni. Na malaika walipokuwa wakihudhuria, shetani akaenda nao. You can see the history in the book of Job is the one of the oldest. In fact, after creation, the book inafaa kuanza ni book of Job. Maana book of Job inazungumzia vile shetani ni mwakilishi wa dunia, anafuatana na malaika zingine kwenda mbinguni. You know the story? Sinasema hivyo. Katika nchi ya Usi kulikuwa na jamaa mmoja aliyeitwa Yobu, mwelekevu, si ndio? Mcha Mungu, mwenye kuepukana na nini? Na uovu. You remember that? Thought the statement, ama statement ya kwanza in the book of Job. And therefore we can conclude and say the book of Job is one of the oldest writings of Moses. Right? Sasa sikia. Sasa twende. Sasa waende nami katika kitabu hicho cha 3:2, 3:2 nasemaje? 3:2 Genesis, I mean Exodus.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto.
Swali ni kwamba ni nani ametokea? Sikia, aliyemtokea ni Yesu, eh? Ingawaje kuwa amezaliwa duniani, aliyetokea Musa ni Yesu. Akamwambiaje? Akamwambia aende akatoe watu wake katika utumwa. Kwa hivyo nataka uende 7. Soma 7 mpaka 12 inasemaje? Sasa anapotaka kutoka Exodus 3 ya 7 12. Sikia, anapotaka kutoka sasa, anapotaka kutoka kuna mahali anataka kuuawa na Mungu. Mungu anataka kumuua katika njia. Soma, inasemaje?
Exodus ngapi?
3.
7.
Yes.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Anasemaje? Endelea. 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 Yes. Endelea.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Yes. Endelea. Mhm. Yes. Endelea. Ehe. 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 Endelea. Endelea.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Mm. Yeah. Yes. Endelea.
Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Mm. Yes. Endelea. Endelea.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao?
Yeah. Yeah. Kwanza anajidharau. Tuna sababu gani ya kukataa kazi ya Mungu? Unajiuliza, mimi ni nani sijasoma? Mimi ni nani sina elimu? Mimi ni nani sina pesa? Mimi ni nani sauti yangu, maneno yangu hayawezi toka vizuri? Mimi ni mtu ambaye ni kigugumizi, gugumizi sasa eh? Mimi ni kigugumizi. Kwa hivyo the first instant anasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Si kusema yeye ni mzuri, anasema sasa katika udhaifu wangu nitawezaje? Kwa nini mimi? Maana mimi ni mtu asiwa maana, mtu ambaye hafahamiki, mtu ambaye hawezi kutumika kama chombo cha kuokoa wana wa Mungu. Endelea.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao kawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Musa akamwambia Mungu, ehe, endelea, endelea.
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe,
Akasemaje? Asikia, wewe unapopeana sababu ya kutofanya kazi ya Mungu, Mungu anakuhakikishia haijalishi hujui kuongea vizuri, haijalishi hujui una masomo, haijalishi umetoka kwa masikini, haijalishi wewe umekuwa chokola muda gani, anakuambia kile unafaa kuhakikisha ni kwamba ni pamoja na nani? Musa akaambiwa, wewe unauliza wewe ni nani? Ni pamoja na nani? Endelea.
na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii:
Sikia, akamwambia, na ndivyo uamini nimekutuma pamoja na udhaifu wako na kupea dalili. Dalili gani? Soma.
utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Endelea. Sikia, mlima gani? Kwa hivyo already Musa ako wapi? Nilisema mahali alikuwa ni Sinai. Nisema Midiani iko Sinai. Kwa hivyo anamwambia mtakuja na watu hao na mtaabudu katika mlima gani? Mahali alikuwa anachunga ng'ombe na mbuzi za mkwe wake Jethro. Endelea. Endelea. Kwa hivyo atapita njia hiyo. Akiwatoa atapita njia hiyo na wataabudu katika mlima huo mahali yupo sasa. Endelea.
Mstari wa 13, Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenyu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Anasema sasa, Mungu, nikienda kwa watoto wa Israeli kwanza, wacha kwa Farao, niwaambie Mungu amenituma, wataniuliza jina lako wewe ni nani? Nitawaambiaje? Usiwe na mashaka kuelezea Mungu ni nani. Yesu atakupa jibu anapokutuma kwamba wala atakuuliza yeye ni nani, atakupa jibu. Endelea. Yesu Mungu anamjibu, anamwambiaje? Soma.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mungu akamwambiaje? Mimi niko. Mimi niko ambaye niko. Usiogope, ni pamoja nawe. Wakikuuliza ni nani amekutuma, mwambie mimi niko na aliyeko. Amina. Kwa hivyo hufai kuogopa unapofanya kazi ya Mungu. Hata kama unahubiria watu wako na madegree na PhD, usiogope, maana sema mimi ni pamoja nawe. Endelea. Endelea.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Akasemaje? Kwa hivyo mwambie ule amemtuma kwenu anaitwa mimi niko. Unajua hiyo ni kusema Yahweh. Hiyo ni kusema Yahweh. Na kwa hivyo nataka sasa usonge mbele. Enda, nasemaje?
Haya, 15.
Ehe.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenyu, Mungu wa Ibrahimu.
Mama namna gani? Sikia, anawaambia sasa, anawakumbusha mahali wametoka, eh? Kama sasa sisi tunaitwa familia ya Mathiga kule nyumbani, eh? Sasa anawaambia wakumbushe kwamba mimi ni Mungu wa baba zenu. Baba gani? Soma.
Mungu wa Ibrahimu.
Sasa sikia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, na wote Waisraeli walijua lineage yao, walimjua Ibrahimu, maana huyo ndio their patriarch. So, you understand what I mean, eh? Yeye ndiye mzee wa zamani ama mzee wa imani. Kwa hivyo anapotajwa wataelewa. Uwafahamishe kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Endelea.
Mungu wa Isaka.
Na Mungu wa Isaka.
Mungu wa Yakobo.
Na Mungu wa Yakobo.
Amenituma kwenu.
Amenituma kwa, yaani waambie mimi nimetumwa na aliyeko, na ameniambia yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Mungu wa nani?
Yakobo.
Yakobo. Endelea.
Hili ndilo jina langu hata milele.
Tena anasema hili ndilo jina langu hata milele. Endelea.
Nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Na ni kumbukumbu katika vizazi vyote. Endelea.
Enenda uwakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenyu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea, akaniambia, hakika nimewajilieni, tena nimeyaona mnayotendwa huko Misri. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, Nchi
Asante. Hata ukifika hapo sasa, sikia. Sababu ya kwanza ni 3:11 umesoma. Anasema mimi ni nani unitumie? Hiyo ni Exodus 3 verse 11. Sababu ya pili ni Exodus 3:3, inasema wakiniuliza nitawaambia ni nani. Hiyo ni sababu anataka. Wewe una sababu gani ya kujizuia kufanya kazi ya Mungu? Maana kila mtu ana sababu zake. Musa alianza kusema mimi ni nani? Nimetoka, mimi ni mdogo, mimi ni maskini, mimi ni yani mambo mengi. So the first reason ya kujizuia Mungu asimtumie, alisema mimi ni nani? Jambo la pili anauliza, nitawaambia wewe ni nani? Na tumesoma hiyo. Akarudi akasema 4:1, sababu ya tatu 4:1, soma Exodus 4:1, sababu ya tatu anasema nini?
Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini, wala hawataisikia sauti yangu.
Mungu akajibu akasema, lakini tazama, Na anauliza sababu ya tatu, na nikiwaambia wakatae kuniamini, je? Sababu ya ngapi? Ya tatu. Endelea. Sababu ya nne iko katika kitabu 4:10. Nasemaje? Sababu ya nne, nimesema sababu ya kwanza ni 3:3, sababu ya pili 3:11, sababu ya nne 4:1 tumesoma. Ya tatu, sababu ya nne ni 4:10. Anasemaje? Soma sababu ya nne.
Musa akamwambia, Bwana, e Bwana, mimi si msemaji.
Musa akamwambia, Basi akasema sasa sababu ya nne, ameanza kwanza akasema wewe ni nani? Akarudi akasema sasa mimi ni nini unitumie? Akakuja ile ya tatu anasema tena mimi, ya tatu akasema na wakakataa kunisikia. Sababu ya nne akasema mimi ulimi wangu ni nini? I am not eloquent. Anasema hivyo. Soma sababu ya nne yake kukataa, akasema I'm not eloquent. Soma.
Mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako.
Anamwambia kutoka nizaliwe mimi sijakuwa fluent, I've not been a good orator. Kwa hivyo mimi sababu ya ile kwamba siwezi kwenda kuongea maana maneno yangu watu hawezi kusikia vizuri, maana masamara. Sababu ya ile. Nasema verse 13, akamwambia tafuta mtu mwingine utume, mimi siendi. Soma 13, nasemaje?
Akasema, e Bwana, nakuomba, tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma.
Akasema e Bwana, nakuomba, Akamwambia Mungu sasa, baada ya kupea sababu ile na zote unasema unanijibu kwamba utakuwa na mimi, mimi nakwambia sasa tafuta mtu mwingine umtume kwa mkono wako wewe. Kwa hivyo anakataa, anasema tafuta mtu mwingine, yeye ataenda. Sikia? Na sababu ataenda, nataka tuende sasa, sikia mambo inampata. Twende 4:18, soma 4:18, soma inasemaje? 4:18, nini kilifanyika? Sasa dakika ya mwisho Amekubali, maana Mungu amemwambia sitatuma mtu mwingine, ni wewe nitatuma. Anamwambia uangalie Haruni ndugu yako atakulaki yeye, na atakapokilaki ukifika huko, yeye anakufahamu, maana mwa tumbo moja. Sikia, mtoto anapoanza kuongea kuna maneno anaongea, mama ndiye anajua peke yake. You remember? Nakumbuka my son Bethuel alikuwa anaita Lisi. Hakuwa anaweza kupronounce Lisi, alikuwa anasema Lisi. Na kwa hivyo mtu angejua nani anatajwa. Yule ambaye amekana mtoto. Kwa hivyo mtoto anapoanza kujifunza kuongea, kuna maneno anaongea mtu aende kujua mama ndiye anafanya nini? Kwa hivyo anamwambia ndugu yako Mose, utakaporudi nimemwandaa. Atakuweza kukukaribisha ukifika Misri. Na yeye maana anakufahamu, maana wewe ni ndugu yako, yale utakayosema yeye anasikia vizuri, yeye ataweza kumtafsiria nani? Mfalme Farao. Tuko pamoja? Haya, enda.
Basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe.
Musa amerudi kwa mother-in-law, father-in-law, akamwambiaje?
Na kumwambia, nipe ruhusa niende.
Endelea. Akaambia mother-in-law, alikuwa anakaa kwa father-in-law. Akamwambia nipe ruhusa niende, endelea.
Nakusihi niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri.
Endelea.
Nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa.
Endelea.
Yethro akamwambia Musa, haya nenda kwa amani.
Endelea.
Bwana akamwambia Musa huko Midiani, haya nenda, karudi Misri, kwa kuwa wale watu wote waliokutaka uhai wako wamekwisha kufa.
Farao aliyemtishia kumuua tayari amefanya nini? Amekufa. Endelea.
Basi Musa akamchukua mkewe na wanawe.
Wanao ngapi? Nisema watoto gani? Nisema alikuwa mtoto mmoja anaitwa Gershom na nani? Eliezeri. Lakini hatari iliyoko ni kwamba ingawaje alitairisha Gershom, hakutairisha Eliezeri. Kwa hiyo anaenda na mmoja hajatahiri. Kutahiri kusema nini? Sikia. Ilikuwa uzao wote wa Ibrahimu ni lazima wangetahiri. And ile shida ilikuwa ni kwamba kutahiri si sheria kuingia mbinguni. Na let me give an illustration from our setup. Kuna kule nyumbani wale tumezaliwa in the home setup. Unajuaga kuna mbuzi inakatwa alama fulani, na kwa hiyo mbuzi kila mahali imekatwa sikio na njia fulani. Ni kweli? Unajua hii mbuzi ni kwa fulani? Si ni kweli? Si mnajua hivyo? Sasa mzao wa Ibrahimu wote ungejulikana kwa kutahiri, kutoa ngozi ya nini? Mwelewa nasema ilikuwa alama ya Israeli, ya nani? Ya Ibrahimu. Haikuwa alama ya watu kuingia mbinguni. Shika hapo vizuri. Mbuzi ya kwako unaweka alama isifanane na ile nyingine. Ili zikiwa nyingi pamoja utasema hiyo ni ya kwangu, ile kwa ule, maana kila mtu ana alama yake. Fanya nini? Kwa hivyo kutahiri was not a requirement of heaven, it was a mark to show Abraham descendants. Lakini sikiza, alitairisha mtoto mkubwa ambaye anaitwa Gershom, lakini mtoto mdogo Eliezeri hakufanya nini? Sikia niwaambie funzo moja katika jambo hili tutasomewa. Kama unajua kufanya kitu ni vizuri na upuuze, basi utapigana na mkono wa Bwana. Unasema nini? Kwa hivyo alijua mtoto wake ni uzao wa Ibrahimu, na yeye Musa ametahiri, na huyu mtoto mkubwa amemtahirisha, na sasa anaenda kwa wale watu wa kutahiri, maana hiyo ni uzao wa Ibrahimu. Anaenda na mtoto hajatahiri. Nini kilifanyika? Soma. Nasemaje? Endelea.
Basi Musa akamchukua mkewe na wanawe.
Endelea.
Kuwapandisha juu ya punda.
Endelea.
Naye akarudi mpaka
Akapanda juu ya punda. Endelea.
Naye akarudi mpaka nchi ya Misri.
Endelea.
Na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi mwake.
Akachukua fimbo ya Mungu. Kumbuka fimbo hiyo ni ile fimbo alikuwa anatumia kuchunga nayo. Sikia, endelea. Tena imeenda kuitwa fimbo ya nani? Ya Mungu. Endelea.
Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukizifanya mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako.
Akamwambiaje? Utafanya ishara nitia mkononi mwako. Endelea.
Lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao.
Nitamfanya Mgumu moyo wake. That's a subject of discussion. Unfortunately, tutafika hapo leo. Next time tutaenda the next chapter tuelewe Mungu ndiye anakausha moyo wa mtu ama ni maamuzi ya mtu. Tutafika hapo another day, not today. But the point anasema nitaufanya moyo wake mgumu ili niweze kuonyesha nguvu zangu kwa ishara. Nitafanya moyo wake kuwa nini? Ili nifanye nini? Ishara ili amini mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Endelea. Hapo nasemaje?
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi.
Sikia, aende uambie Farao hivi, Israeli ni mwanangu nini? Yeyote amemwamini Yesu Kristo, ambaye Yesu ni Mungu, anaitwa na Mungu mwanangu. Amina. Kwa hivyo hata kama wewe si Mwisraeli wa kimwili, tunasema biological Israelite. Even if you are not a biological Israelite by way of being born in the Hebrew Commonwealth, you are child, wewe ni mtoto wa Mungu kwa kumwamini nani? Yesu. Kwa hivyo nataka maneno Musa anamwambia, ende uambie Farao kwamba Israeli ni mwanangu. Anasema sasa, you personalize that message. Enda uambie shetani, Muriithi ni mwana wa nani? Understand? You prophesy for yourself because already you have the status of being an Israelite, the son of God. Remember? Na tulisema, and you know very well, tulisoma kwamba Yakobo alibadilishwa jina from being a supplanter to become the son of God. And I said the meaning of the word Israel is son of God. Son of God. Lakini Jacob means mwizi wa nini? Mwizi wa uzaliwa wa kwanza wa ndugu yake. Na Joseph anaitwa supplanter. Now supplanter has changed in chapter number 32, you remember, of Genesis. Akambadilisha sasa, si mwizi sana, ni nini? Israel. Now you need to replace the word my son to mean you are the daughter of God or you are son of God. Because you believe in who? In Jesus. And therefore, all the promises, yani ahadi zote za Israeli, they become our part, all right? We become partakers. We become partakers of all the promises, all the inheritance that was promised to the children of Israel, and they become ours. How do we go about that? By faith, we claim the promises of God. Amina. Kwa njia ya imani tunadai ahadi za nani? Za Mungu. Ukijiita mimi ni mwanako, na Yesu anakuambia wewe ni mwanangu. Unamwambia wewe ni baba. Ha. Unajua sababu naona muda nafikiri unasonga. Na nataka kuisha, eh? Basi nataka nimalizie hapa, naona I'm past 2 minutes, eh? Sasa soma hiyo, maliza ndivyo tuombe basi.
Mzaliwa wa kwanza wangu.
Endelea.
Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende,
Aende mwambie mpe ruhusa mwanangu aende,
ili apate kunitumikia.
Wale tumefungwa na minyororo ya kutoweza kumtumikia Bwana, na wewe umekuwa mwana wa Mungu, shetani anaambiwa fungua minyororo, mtoto wangu akafanye nini? Akanitumikie. We need to be loosed from the chains that makes us not to serve the master, right? Kwa hivyo haijalishi ni minyororo gani, ni minyororo ya uchawi, haijalishi ni minyororo ya kutoamini, minyororo ya umasikini, minyororo ya kutosoma, minyororo ya kukosa pengine pesa. Hiyo yote Yesu anasema iachiliwe ili ukanitumikie.
Amen.
Uko verse gani?
23.
23. Endelea sasa ndio tuone mahali anataka kuuawa, alafu tumalize.
Ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende.
Endelea.
Angalia basi, mimi nitamuua mwanao, Mzaliwa wa kwanza wako.
Mimi nitamuua mwanao. Sikia, aambie Farao, ukikataa mwanao mzaliwa wa kwanza ambaye atakalia kiti, mimi nitaua. Ehe, endelea.
Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala,
Alipokuwa njiani ameondoka yeye, mke wake Sipora na vijana wangapi? Halafu
Bwana akakutana naye akataka kumuua.
Yesu ama Bwana akakutana naye akataka kumuua. Sikia, mtu ameona burning bush, ameandika kitabu cha Genesis na John, anaondoka sasa kurudi, ametii baada ya kupeana visababu vinne ambavyo tunapeana tusimtumikie Mungu. Sasa anapoenda sasa anataka tena kuuawa na Bwana. Endelea.
Mstari wa 25.
Nasemaje?
Ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata.
Kwa sababu bwana yake Musa anataka kuoa na Mungu, bibi akachukua nafasi ya kuweza kumsaidia asiuawe na Mungu. Kwa hivyo hata mabibi wako nafasi katika ufalme wa nani? Wabibi wako nafasi ya kuandaa mzee aifanye kazi ya nani? Asiangamizwe na maovu, minyororo isimwangamize. Mwanamke achukue nafasi ya kusaidia mume wake ili aweze kusimama kama mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo akajua ili kumzuia huyu mume wangu asiuawe na Mungu, mimi nitachukua nafasi ile angelifanya, maana alitahirisha mtoto mkubwa, maana yeye ni Mwisraeli, na sasa hatatahirisha mtoto wa pili, na Mungu anataka kumuua sababu atatahirisha. Mimi mwenyewe nitachukua jiwe na nitamfanya nini? Usiseme kwa sababu una mume utatahirisha watoto. Kama ni Mkikuyu, ni uzao wa Israeli, tunaamini Wakikuyu, we are like Israel, ndio? Usiseme sababu sina mume sitatahirisha. Chukua mawe, tahirisha nini? Hiyo simaanishi mawe yake, but anamaanisha it's not a reason whatsoever for you not to circumcise your what? A child because you don't have a husband, right? Haya, malizia na hiyo, malizia na hiyo.
Ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata govi ya zuba.
Hivyo Sipora akachukua jiwe, akakata ngozi, alafu
na kuibwaga miguuni pake akasema,
hiyo ngozi baada ya kukata na mawe alitupa miguuni ya nani? Ya Musa. Alafu na kusema nini?
Hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu mimi.
Akaambia Musa, wewe ni bwana harusi wa damu kwangu mimi, na akampaka hiyo damu na ile ngozi. Endelea.
Basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, u bwana harusi wa damu wewe,
Mke wake akanena, wewe ni bwana harusi wa damu wewe,
kwa ajili ya kutahiri.
Kwa sababu nimetahirisha kijana wako ambao hukufanya nini?
Kutahirisha.
You understand what I mean? Sasa sikia. Nataka kumaliza kusema hivi. Unafika 31?
Nimefika 27.
Ah, soma mpaka 31.
Bwana akamwambia Haruni, nenda jangwani uonane na Musa.
Akamwambia Haruni, Sikia. Tayari alimwambia uende jangwa, amemwandaa. Sikia, Musa ameandaliwa vile atafikisha ujumbe kwa Farao. Sasa Mungu ameenda kwa Haruni, akamwambiaje? Soma.
Nenda jangwani uonane na Musa.
Enda jangwani ukakutane na Musa ndugu yako mdogo. Endelea.
Naye akaenda, akamkuta katika mlima wa Mungu, akambusu.
Naye akaenda, Akamkuta katika mlima wa Mungu. Mlima wa Mungu ni Sinai. Mlima wa Mungu ni Sinai. Akaenda kumudhagana, si ndio? Kumudhagana pale Sinai. Alafu
Musa akamwambia Haruni, Hayo maneno yote ya Bwana ambayo
akamwambia Haruni nini? Akamwambia, akamsimulia historia yote ambayo ametembea na Bwana katika nchi ya Midiani. Endelea.
Musa akamwambia Haruni, hayo maneno yote ya Bwana ambayo alimtuma aende nayo, na ishara hizo zote alizomwagiza.
Musa akamwambia Haruni, Na ishara zote alizomwagiza. Kumbuka alimwambiaje? Angusha ile fimbo hapo chini, si ndio? Ikawa nyoka. Akamwambia fanya hivi, enda pale katika mkia wa nyoka, uguze hiyo nyoka itakuwa mti tena, si ndio? Akamwambia tena, hebu weka mkono wako katika kifua. Akamwambia ondoa, ikawa iko white kwa sababu iko na ukoma. Akamwambia hebu rudisha tena kifua. Akarudisha, ikaondoka ukoma. Akamwambia wana wa Israeli watakapokataa kusikia kwamba nimekutuma, wafanyie miujiza hiyo. Utakapofanyia miujiza hiyo, watakubali mwende kwa Farao. Amina. Malizia hatua. Nasema. Ulikuwa mfika ngapi?
Nasoma 29.
Soma.
Musa na Haruni wakaenda
Tena baada ya kumudhagana wakaenda,
wakawakusanya wazee wote na wazee wote wa Israeli, wazee wote wa watu wa Israeli.
Aliwakusanya wazee wote watu wa Israeli wakiwa sasa na Musa. Endelea.
Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa.
Haruni akawaelezea wazee wa Ibrania mambo yote ambayo alielezwa na Musa.
Akazifanya zile ishara mbele ya watu.
Akafanya zile ishara ngapi? Ishara ngapi? Tumesema ishara gani? Aliangusha fimbo yake, si ndio? Ikawa nyoka, si ndio? Akaiguza chini kwa mkia, ikarudi fimbo tena. Akarudi akafanya mkono wake hivi, kufanya hivyo akawa na ukoma. Akarudisha tena ikaisha. Alafu akasema nini? Endelea.
Watu wakaamini.
Watu wakaamini. Hakuwa aanze na Farao, alikuwa aende kwanza Gosheni. Nisema Gosheni mahali alikuwa anaishi, ili kwamba akubalike na watu wake na akienda kwa watu wake ili wamwamini, maana alikuwa mtoro. Okay? Ni kama Miguna Miguna, for example, eh? Alikuwa exile. Sasa ndivyo waamini, akafanya miujiza hiyo na watu wakafanya nini? Wakaamini. Na ndio sasa aanze safari ya kwenda wapi? Kwa Farao. Kwanza kubalika.
Wakaamini.
Watu wakaamini baada ya kufanyia miujiza hiyo.
Na waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli,
Na waliposikia kwamba Bwana amewajilia wana wa Israeli,
na ya kuwa ameyaona mateso yao,
na kwamba ameona mateso yao,
wakainama vichwa vyao na kusujudu.
Wakainamisha vichwa vyao wakasujudu. Simameni tusujudu, tuombe. Unajua kuomba ni kusujudu pia. Kuomba ni kusujudu. Maana kusujudu ni position ya heshima mbele za nani? Sikia, sikia, sikieni, sikieni vizuri. Napomaliza. Position ambao Mwisraeli alijua akiweza kuwa katika hiyo position, akiongea na Mungu, Mungu anaona kunyenyekea kwake, ilikuwa kusujudu. Tuko pamoja? Ukisujudu ulionyesha heshima mbele za nani? Na ndio sababu baada ya kusikia kwamba Mungu amewajia, walifanya nini? Walisujudu. Kusujudu leo, kupiga magoti ni kufanya nini? Kwa hivyo ni position ambayo inaonyesha humility before who? Before God. Any position that shows humility before God, that position ndio unafaa uombe. Ndio utasema ingia katika chumba chako cha ndani, Mathayo, eh? Piga magoti uongee na Mungu wako aonaye sirini, na yeye yule aonaye sirini atakujibu kwa wa. Hiyo ni Mathayo 6, nimeparaphrase. So what I want to say, kusujudu must be understood in the context of honor before who? So when you kneel before God, not before man. And you know about Mordecai? Mordecai alipopigwa ambiwa ati asujudu mbele ya Haman, the book of Esther. Alisema siwezi kusujudu nini? You know you are not supposed to bow before human being. And that's why Mordecai alisema mimi siwezi kusujudu kwa sheria nani? Ya Hamani, maana nimefundishwa na Mungu wa mbinguni kwamba ninafaa kusujudu Mungu pekee. Na kwa sababu walipopata ujumbe huo waliweza kufanya nini? Sasa sikia. Sasa ikimpendeza Mungu tutaendelea katika safari ya Biblia siku nyingine, na tutaenda tusikie sasa ni mambo gani iliendelea na ni vipi alipoenda kwa Farao. Farao alisema nini? Tutajifunza hiyo na tusikie mapigo yale yalipigwa, na tutajua ni sehemu gani Mungu alikausha roho ya nani? Ya Farao, na tutaelewa ni wapi Farao mwenyewe alikuwa yeye ndiye mwenye shida, si Mungu alimkausha. Na tutasoma katika kwa mujibu wa maandiko ikimpendeza Mungu. Kwa hivyo tumefanya chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4 of Exodus. Tumefanya chapter 4. Amina. Basi wacha tuombe. Asante. Teacher tuongoze katika wimbo wa maombi, kisha ikiisha tutaweza kuomba pamoja. Na kwa hivyo naamini tukimaliza tutakaa katika kusujudu. Tumesema kusujudu ni kupiga magoti kufanya nini? So all of us tutapiga magoti, si ndio? Sababu tumesema is a humility position. It's a posture that glorify who? God by demonstrating humility before who? Not before man. So akimaliza wimbo huo, zote tumwagike chini tuweze kumtukuza Mungu kwa njia ya kunyenyekea vile Waisraeli walifanya kusujudu. Sisi hatutasujudu kwa vichwa kuguza ukuta, kuguza wapi? Tutasujudu kwa kupiga magoti. Then take her to the altar.
Uniguze Yesu, nifanye chombo cha dhamana. Uniguze Yesu, nifanye chombo cha dhamana, maana una upako mwingi, nifanye chombo cha dhamana, maana una upako mwingi, nifanye chombo cha dhamana. Uniguze, uniguze Yesu, nifanye chombo cha dhamana. Uniguze, uniguze Yesu, nifanye chombo cha dhamana, maana una upako mwingi,